Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuwepo kwenye siku nyingine. Leo ni siku ya tatu ya mwongozo wa maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na katika maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana tunakuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2025 ili uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa neema, ili uwe ni mwaka wa kibali katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kuomba kwa ajili ya mwaka huu. Kila mwezi wa kwanza kwetu sisi ni mwezi wa maombi, ni mwezi wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mwaka mzima. Tunaukabidhi mipango yote na malengo yote tulionayo, tunayakabidhi mbele za Bwana na kumsihi Mungu ya kwamba awe pamoja nasi. Leo ni siku ya tatu kwa wale ambao mnatufuatilia, leo ni siku ya tatu. Ninapotuma maombi haya leo ni siku ya tatu. Kumbuka maombi haya yalianza tarehe 2, kwa hiyo kuna wengine ambao mtakuwa mnasikia hii kwa mara ya kwanza. Nikuombe kwamba ukaribie kwenye grupu letu la maombi. Agenda yetu ya siku ya leo tunaitoa kwenye kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 33, mstari wa 15. Kutoka 33 sura ya 33 ule mstari wa 15, maandiko yanasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Kwa nini ni muhimu kuanza mwaka na Bwana? Kwa nini ni muhimu kuanza mwaka kwa maombi? Kwa nini ni muhimu kuanza mwaka kwa kufunga na kuomba? Yesu Kristo kabla ya huduma, kabla ya kuanza kufanya huduma, maandiko yanasema aliongozwa na Roho kwenda nyikani kufunga siku 40. Baada ya kumaliza maombi ya mfungo wa siku 40, Yesu Kristo aliporudi ndipo akaanza kufanya huduma. Na siku moja wanafunzi wake Yesu Kristo walipokuwa anaombea pepo, lile pepo alikutoka. Maandiko yanasema wa yule mtu ambaye alikuwa na mtoto mwenye shida ya pepo lile, wakamsubiri Yesu alipokuja. Na Yesu alipokuja, Biblia inasema akatamka tu neno moja kwamba wewe pepo mtoke mtu huyu, na yule mtu akafunguliwa. Baadaye wakiwa faragha, maandiko yanaonyesha wanafunzi wa Yesu Kristo wakamuuliza Yesu kwa faragha kwamba ni kwa nini sisi tuliweza kujaribu kumtoa pepo yule mtu yule, tulitaka kumtoa mapepo haya, lakini yale mapepo ya kutoka. Ndipo Yesu Kristo akatoa siri ile, akasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Hapo ndipo mahali ambapo Yesu Kristo alitoa siri ya kwa nini alienda kufunga na kuomba kabla ya kuanza huduma. Alienda kufunga na kuomba ili kulimbikiza au kutafuta uwezo na nguvu za kuja kumsaidia kushindana na zile nguvu za giza na yale mapepo magumu. Kwa hiyo Yesu alijua ya kabisa ya kwamba katika maisha yake, katika huduma yake, atakutana na mapepo magumu, mapepo makali, mapepo makubwa, vita kubwa atakutana nazo, na alikuwa anajua kwamba hataweza kushindana na hiyo vita isipokuwa ana uwezo wa ziada ndani yake ambao atakuwa ameupata kutoka kwenye maombi ya kufunga. Alikuwa anajua asingeweza kushindana na hiyo vita isipokuwa awe na nguvu ya ziada, awe na nguvu za akiba ambazo amezitafuta akiwa kwenye maombi. Sasa kanuni iko hivi kwamba njia ya kwanza ni kusubiri vita ili tuweze ndio tuanze kupambana. Yaani usubiri vita itokee ndio uanze kujifunza kupambana na kupigana, au uwe na maandalizi ya vita kabla vita haijatokea, ili vita itakapotokea uwe tayari una uwezo wa kushindana naye. Yaani ni kama vile mtu usubiri, unatakiwa kumiliki silaha ili kujilinda. Sasa usubiri siku umevamiwa na majambazi yakakupiga, yakakukata kichwa au yakakukata mkono, alafu ndipo kesho yake uende kuomba silaha au kutafuta mlinzi wa kukulinda nyumbani kwako, au utafute mlinzi wa kukulinda kabla vita haijatokea au kabla maadui hawajatokea, ili maadui wakitokea wakukute tayari wewe una mlinzi. Nafikiri tutakubaliana hapo. Ni kama vile ambavyo tuna wanafunzi ambao wanasoma shuleni kwamba je, tusubiri mitihani itokee ndipo wanafunzi waanze kusoma au tuwapeleke shuleni waanze kusoma kabla ya mitihani? Tunajua mtihani utakuja mwezi wa 12 au mwezi wa 10, lakini kuanzia leo mwezi wa kwanza mtoto anaingia darasani. Ni bora kuingia darasani sasa ili ajiandae mtihani utakapokuja au ameshajiandaa vya kutosha. Sasa tunaposema maombi ya anza mwaka na Bwana, ni maombi ambayo ni ya akiba ya kutusaidia kushindana na vita mbalimbali tulizo nazo. Tunafahamu ndani ya mwaka huu kuna vita nyingi ziko mbele yetu. Hatujui mwezi wa pili kuna nini, wala mwezi wa tatu, wala wa nne, wala wa tano. Hatujui kuna uharibifu kiasi gani ambao adui ameuweka mbele yetu. Je, tuwe watu wa kusubiri tuone uharibifu na mabaya yakitupata ndipo tukautafute uso wa Mungu, au tuutafute uso wa Mungu kabla hatujakutana na uharibifu na mabaya yote, ili tutakapokutana na hayo mabaya ile neema ya Mungu itusaidie kutuvusha? Okay, labda niseme hivi, tusubiri uumwe, tusubiri wewe uumwe upelekwe hospitali ndipo tuanze kufunga na kuomba kwa ajili yako. Manake labda mwezi wa tatu utaumwa, au mwezi wa tano, au mwezi wa saba. Tusubiri mtu aumwe ndipo tuanze kufunga na kuomba kwa ajili ya uponyaji wake, au tukae kwenye maombi kwenye mwanzo wa mwaka tumsii Mungu kwamba tunaomba mwaka huu tuwe na afya njema. Tusubiri watoto wako wanateseka, wanaumwa, ndipo tuanze kufunga na kuomba, au ukubali sasa hivi kukaa kwenye maombi ukimwambia Mungu, ninakataa kila aina ya magonjwa kwenye mwaka huu wa 2025. Huu mwaka magonjwa yawe mbali na mimi na watoto wangu, watoto wangu wakawe na afya njema. Ndio tusubiri kuona, labda utasafiri mwaka huu, labda una safari mbalimbali zitatokea, wakati mwingine ni za ghafla, za kushtukiza, hutapata hata muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya hizo safari. Tusubiri safari imetokea ndipo tuanze kuomba, ama tukae kwenye mwanzo wa mwaka tumwambie Mungu ya kwamba safari zote za mwaka huu tunazikabidhi madhabahuni pako na mikononi mwako, ziwe safari za baraka na amani. Kama tunakubaliana, leo nilikuwa nawafundisha kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia, nikawauliza ninyi mnaonaje? Tusubiri vita itokee, tusubiri mabaya yatokee, tusubiri magonjwa yatokee ndio tuombe, tusubiri safari zitokee ndio tuombe? Wakasema hapana, ni bora kujiandaa, ni bora kuomba kabla mabaya hayajatupata, ili Mungu atuepushe na yale mabaya ambayo adui ameyaweka mbele yetu. Na kama utakubaliana na mimi hivyo, hiyo ndio mbinu ambayo Yesu aliitumia. Kabla ya kufanya huduma, aliamua kwenda kwenye maombi kwanza, kutafuta uso wa Mungu na nguvu ya Mungu ili imsaidie atakapokutana na vita na mabaya na uharibifu, awe tayari ana neema, ana nguvu ya ziada ndani yake ya kumsaidia kushindana na mabaya. Ndio maana alipokutana na mapepo alikuwa hafungi tena. Alipokutana na watu wanaumwa alikuwa anatamka neno tu linapona. Sasa wanafunzi wa Yesu wanamwambia, mbona sisi tumeshindwa kulitoa? Yesu akawajibu akaambia, namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana yake anawaambia, nilipokuwa nimeenda kufunga na kuomba kule nyikani, nilienda kutafuta nguvu ya kuja kunisaidia kushinda vita kama hii. Kwa sasa ninyi mmeshiba makande, ninyi mmeshiba chipsi kuku, sasa mnaenda kuombea mapepo na mmeshiba chipsi kuku, hayo mapepo hayatawasikiliza. Lakini mimi ninapokula na ninyi leo na bado natamka neno na mapepo yanaondoka, yanaheshimu ule muda nilioenda nikafunga na kuomba nyikani kwa siku 40. Nilitengeneza stamina ndani yangu na nguvu ndani yangu na kibali ndani yangu cha kuja kunisaidia wakati huu ambao nakutana na magumu haya. Kwa hiyo mtu wa Mungu nisikilize, tunapokubali kukaa kwenye maombi ya lango la mwaka, kwenye maombi ya mwanzo wa mwaka, kwenye maombi ya kukabidhi mwaka mbele za Bwana, kuna vita utakutana nao mwezi wa pili, kuna vita utakutana nao mwezi wa tatu, kuna vita utakutana nao mwezi wa 9 ama wa 10. Lakini kupitia maombi haya Mungu atakupa neema kushinda hiyo vita. Kupitia maombi haya Mungu atakuinua, Mungu atakufungua. Kupitia maombi haya utajikuta umeokolewa na mabaya mengi na uharibifu mwingi pasipo kujua kabisa. Pasipo kujua kabisa. Kwa hiyo kwenye maombi haya ndio maombi ambayo Musa alifanya. Maandiko yamesema kwenye kitabu cha Kutoka 33 ule mstari wa 15. Musa anasema, samani. Musa anasema, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue. Uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Nataka upate picha hii kwamba fikiria uko nyumbani kwako hapo na unatakiwa utoke hapo uende mkoa mwingine.
Mungu amekuruhusu nenda mkoa fulani. Mungu amekwambia nenda na malaika watakwenda pamoja nawe. Lakini kesho yake Mungu anakuja anakukuta uko hapo hapo ndani, hujaenda popote. Alafu Mungu anakuuliza kwa nini hujaenda? Unamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nasi sisi hatutaenda. Hatutaki kuongozwa na malaika. Maanake ile safari ya Musa alipokuwa anakwenda na wana wa Israeli walipokuwa anaenda Kanaani, kuna mahali Mungu aliwaambia ya kwamba mimi sitakwenda pamoja nanyi kwa sababu mna shingo ngumu sana, nitaweza kuwaangamiza mtakaponiudhi. Kwa hiyo Mungu akawaambia ninawapa malaika wa kwenda pamoja nanyi. Lakini angalia kitu Musa anafanya. Mungu anakuja anamkuta Musa hajaondoka. Na hoja ya Musa ni nini? Kwamba uso wako usipokwenda pamoja nami mimi siendi. Hatuko tayari kuanza safari hii bila wewe kuanza kwenda nasi. Ni mpaka wewe utuongoze. Nataka ujue hivi, Musa alikuwa ni mmoja ya watu wakuu sana ambao wamewahi kutokea kwenye maandiko, wamewahi kutokea kwenye dunia tulionayo. Musa ni mtu ambaye wasomaji wa Biblia wanajua kwamba ni mtu ambaye alizungumza na Mungu ana kwa ana. Musa ni mtu ambaye Mungu alimwamini kuwatoa wana wa Israeli kule kwenye mkono wa Farao. Musa ni mtu ambaye Mungu alimwamini, alifunga siku 40 kwa kiwango ambacho mpaka uso wake ulibadilika. Watu walikuwa hawawezi kumwangalia kwa sababu ya uso wake unang'aa. Watu wanaona kama ni jua linapiga pale usoni kwake. Maana yake ni kwamba alikuwa ni mtu mwenye nguvu ya Mungu ya kiwango cha juu sana. Sasa niliwauliza leo kwenye maombi kwamba nani amewahi kufunga akawa na level ya Musa akabadilika? Wewe unapoendelea kufunga unashangaa unakuwa mweusi badala ya kuwa mweupe. Musa alifunga kiwango ambacho uso wake uling'aa. Musa ni mtu ambaye alipasua bahari ya Shamu wakapita katikati. Nani ananisikiliza ambaye amewahi kusimamisha hata maji ya mfereji unaoingia pale nyumbani kwake? Nani ambaye amewahi kufikia hata level ya kusimamisha maji ya mfereji? Lakini Musa alifika kiwango cha kuizuia bahari ya Shamu na bahari ya Shamu ikaachilia njia, wakapita katikati. Musa alifika kwenye kiwango ambacho alionana na Mungu. Maandiko yanasema hakuna mtu aliwahi kumuona Mungu akaishi, lakini Musa aliona sehemu ya upande wa Mungu. Musa ni mtu ambaye wakati ule anaongoza kanisa la watu 6,000, anawatoa wana wa Israeli Misri wakiwa zaidi ya 6,000, anawapeleka Kanaani. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa na watu wengi wakati ule. Hakuna mtu ambaye Mungu alimwamini kama Musa wakati ule. Musa ni mtu ambaye Mungu alifanya discussion na Musa. Mungu anataka kuangamiza Israeli, amuinue Musa, lakini Musa anamshauri Mungu, anamwambia kumbuka agano uliloweka na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na kumbuka ukiwaulia hapa wana wa Israeli ukawaua hapa, Farao na Wamisri watasema kwamba uliwatoa Misri uje kuwaulia hapa, hukuwa na popote pa kuwapeleka. Na Mungu anaona ya kwamba mawazo ya Musa ni mazuri na ni bora. Ni moja ya watu ambao walimshauri Mungu na Mungu akauchukua ule ushauri wao. Musa alifikia level hiyo ya kumshauri Mungu na Mungu anachukua ushauri wake. Ni mtu alikuwa kiwango kikubwa sana, alikuwa na kiwango kikubwa sana cha mahusiano kati yake na Mungu. Lakini nataka uone nini? Pamoja na level kubwa ya mahusiano ambayo Musa alikuwa nayo, pamoja na nguvu kubwa ya Mungu ambayo Musa alikuwa nayo, lakini alifika mahali akasema, siwezi kuanza safari hii bila Bwana kuanza pamoja nami. Akamwambia Mungu, uso wako uende pamoja nami. Maana yake anamwambia Mungu hivi, mimi nitaanza hii safari nikiwa peke yangu. Je, kama nikifika njiani nikikwama, nikifika njiani nikikuta maadui, nikifika njiani nikakutana na bahari ya Shamu, nitafanya nini kama nitakuwa nimeenda peke yangu? Nini nitafanya? Musa anamwambia Mungu kwamba no, najua leo niko mzima, nina miguu na mikono na kitu, najua pa kupita, lakini je, kama nitafika mahali katikati ya safari ghafla nikaumwa, katikati ya safari ghafla nikawa sioni tena, nitaenda wapi kama niko peke yangu kwenye hiyo safari? Ndio Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usinichukue kutoka hapa. Watu wa Mungu, huu mwaka ni safari ndefu sana. Kuna milima, kuna mabonde, kuna ups and down. Mbele yetu kuna majangwa, kuna mito ya Jordan, kuna bahari za Shamu. Hatujui kuna mabaya kiasi gani, hatujui kuna ups and down ngapi zilizoko mbele yetu, hatujui kuna uharibifu kiasi gani. Je, tunawezaje kuanza peke yetu pasipo Mungu? Tunawezaje kuamini ya kwamba peke yetu tutafuka, peke yetu tutakuwa salama? Tunaendaje mwezi wa pili bila Bwana? Tunaendaje watatu bila Mungu? Tunaendaje wanne bila Mungu?
Natamani tuombe maombi ya Musa aliyoomba leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu. Tumwambie Mungu, uso wako uende pamoja nasi, uso wako uende pamoja na familia yangu, uso wako uende pamoja na watoto wangu, uso wako uende pamoja na nyumba yangu, uso wako uende pamoja na biashara yangu. Mungu uende pamoja nami. Mwambie Bwana aende pamoja nawe. Bwana asikuache, Bwana asikupungukie, Bwana asituache kabisa, aende pamoja nasi kama Musa aliomba maombi haya. Haya ni maombi ya muhimu sana. Kuna mtu unanisikiliza, unaweza ukaona ni maombi ya kawaida, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, maombi haya ni ya muhimu sana. Pata nusu saa, pata lisali moja siku ya leo ya kumwambia Bwana, nenda pamoja nami, uso wako uende pamoja nami. Mungu uende pamoja nasi, maana ukienda pamoja nasi, anza kuomba. Mtu wa Mungu naye nisikiliza, mwambie Mungu, nenda nami, nenda nami tu, mwambie Bwana, nenda pamoja nami, nenda pamoja na watoto wangu. Wataje watoto wako majina, mwambie Mungu, nenda pamoja na fulani, usimwache, uso wako uende pamoja nasi. Mungu tutangulie 2025, tutangulie wewe, nenda pamoja nasi kwenye mwezi huu wa kwanza, uende pamoja nasi mwezi wa pili, Mungu uende pamoja nasi. Nenda pamoja na msikilizaji ambaye ananisikiliza sasa hivi, Bwana nenda pamoja nasi, maana peke yetu sisi hatutawezwa. Peke yetu Bwana, safari hii ni ndefu, peke yetu hatuwezi pasipo. Nenda pamoja nasi mwezi wa tatu, Mungu nenda nasi, nenda nasi mwezi wa nne, nenda nasi mwezi wa nne, nenda nasi Mungu wetu uliye hai, nenda nasi Bwana mwezi wa nne, tembea pamoja nasi mwezi wa tano, nenda nasi Mungu uliye hai mwezi wa tatu. Mungu tunakuomba uso wako uende pamoja nasi mwezi wa tatu, usituache tukaenda peke yetu, usituache tukafika peke yetu. Baba nenda pamoja nasi ule mwezi wa nne, uende nasi Mungu wetu uliye hai. Ule mwezi wa tano uende pamoja nasi, usituache tukaenda peke yetu. Nenda nasi Mungu wetu, nenda nasi pamoja Bwana, uso wako uende pamoja nasi, maana peke yetu hatuwezi. Uso wako uende pamoja na watoto wetu wakiwa mashuleni. Oh Mungu, nenda nasi tunapokuwa makazini na majumbani, kila mahali ambapo watoto wako wanakuwa, nenda pamoja nao Jehova. Mwezi wa sita uende pamoja nasi, uende pamoja na kila moja. Mwezi wa saba nenda nasi Bwana. Mwezi wa nane nenda nasi Mungu uliye hai. Mwezi wa tisa nenda nasi, nenda nasi Mfalme, nenda nasi Jehova, nenda nasi Alfa na Omega, nenda nasi Baba, nenda nasi Mungu mwenye nguvu, wewe Mungu mwenye uwezo na mamlaka, nenda pamoja nasi Mfalme, nenda pamoja nasi Jehova, nenda pamoja nasi Alfa na Omega, nenda pamoja na biashara zetu na kazi zetu, uende pamoja nasi Jehova, nenda nasi Mungu wetu uliye hai, uso wako uende pamoja nasi, uso wako uende nasi mwezi wa nane, mwezi wa nane uso wako Mungu uende nasi, mwezi wa tisa uso wako Jehova na uende pamoja nasi, mwezi wa 10 Bwana uso wako uende pamoja nasi, mwezi wa 11 Jehova uso wako uende pamoja nasi, mwezi wa 12 Mfalme uso wako uende pamoja nasi, mwezi Bwana miezi yote 12, miezi yote 12, wiki zote na siku zote, masaa yote na dakika zote, uende pamoja nasi Bwana. Kwenye biashara uende nasi, kwenye kazi uende nasi, ndoa zetu Bwana nenda pamoja nasi, nenda pamoja na ndoa zetu Bwana, maana peke yetu hatutaweza. Nenda pamoja na watoto wetu, usituache Bwana, peke yetu hatuwezi neno lolote, wala pasipo wewe Mungu wetu uliye hai hatutaweza chochote Bwana, maana ukienda pamoja nasi tuna uhakika wa kuwa na mwisho mwema, tuna uhakika wa kufika salama. Ikiwa Bwana utakwenda pamoja nasi 2025 utakuwa ni mwaka salama kwetu, utakuwa ni mwaka wenye neema kwetu, maana wewe Bwana uko pamoja nasi. Ukienda pamoja nasi Bwana utatupa neema ya kushinda kila vita iliyoko mbele yetu. Ukienda pamoja nasi Bwana, vita zetu ni za kwako. Ukienda pamoja nasi Bwana, hakuna magonjwa atakayotusogelea, maana we Bwana uko pamoja nasi. Ukienda pamoja nasi Mungu uliye hai, neema yako haitatupungukia. Wewe utatushindia, wewe utatupigania. Nenda nasi Mungu wetu uliye hai. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu mwenye nguvu, maana tunaamini ya kwamba uso wako Bwana unakwenda pamoja nasi, uso wako Mungu uliye hai unakwenda pamoja nasi, uso wako Mfalme amani unakwenda pamoja nasi, uso wako Jehova Shama unakwenda pamoja nasi. Ombi letu kwako Mungu wetu uliye hai, nenda pamoja nasi Bwana, nenda pamoja nasi Mfalme, nenda pamoja nasi Jehova, nenda nasi Mungu wetu uliye hai, nenda na kila mmoja anayesikiliza maombi haya, uende pamoja naye Bwana, uso wako ukamtangulie, kama ambavyo wana wa Israeli walitanguliwa na wingu wakati wa mchana na usiku wakatanguliwa na nguzo ya moto. Ninauliza lile wingu lako Bwana la kututangulia na watoto wako, lile wingu lako Jehova la kutangulia Bwana Mungu uliye hai, tangulia na wingu lako, tangulia na nguvu yako, tangulia na uweza wako, tangulia na kibali chako, tangulia na neema yako, tangulia na neema yako Bwana. Wingu lako litutangulie, tutangulie Bwana, nguzo yako ya moto itutangulie katika jina la Yesu. 2025 tunaweka wingu lako Bwana, tunatanguliza neema yako, tunatanguliza kibali chako, uso wako tutangulie Bwana, ututangulie Bwana, ukatutangulie, wala tusionekane sisi, tuonekane wewe Bwana. Maadui wakitufuata watakutana na nguvu yako, watakutana na wingu lako, watakutana na nguzo ya moto. Mungu, nenda pamoja nasi. Musa alisema, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa, nasi tunakwenda wapi? Kama Bwana utakwenda pamoja nasi, kama hautaanza safari pamoja nasi, Mungu tutakwenda wapi? Maana tutakuwa ni wageni wa nani? Maadui zetu ni wengi, vita zilizoko mbele yetu nyingi, magonjwa yaliyoko mbele yetu ni mengi, hasara ni nyingi Bwana, uharibifu ulioko mbele yetu ni mwingi, lakini ukienda pamoja nasi tuna uhakika wa kushinda, tuna uhakika wa kuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa neema na kibali, asante maana tunaamini ya kwamba uso wako unakwenda pamoja nasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki unaposikiliza maombi haya. Endelea kuomba. Agenda hii ya kuomba uso wa Bwana uende pamoja nasi 2025 iendelee kuwa agenda yako ya maombi. Kumbuka jana tulituma maombi pamoja na juzi. Fuatilia kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia, hakikisha umepata maombi haya. Andika Ukombozi wa Familia mpaka utakapoona imekuja ambayo ni ya mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na ndipo uendelee kufuatilia. Lakini pia nikupe namba ya simu ambayo itakusaidia kunitumia ujumbe ikiwa unahitaji kupata maombi mengine na miongozo mingine ya maombi ambayo yanaendelea kuwepo. Kumbuka ni maombi ya siku 30 na leo tu ndio siku ya tatu, bado tuna safari ndefu, na kila siku Mungu anatupa agenda ya kuombea kwa ajili ya mwaka huu, na lengo letu ni kumuona Mungu akitenda na akifanya kwa namna ya ajabu sana katika mwaka huu 2025. Namba yangu ni 0752966389, 0752966389. Tumia WhatsApp namba hiyo na tutakuunga kwenye group letu la maombi. Mungu akubariki na akuinue na kutakia mwaka wenye neema na kibali, na uso wa Bwana uende pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, amen.